Lini? Na pia jitu mzima ana akili zake. Nashangaa sijui akili zimechanganyikiwa. Ameshindwa kumwaga kwake, amekuja kumwaga kwangu. Inawezekana yeye vipi? Ila sawa. Ubongo wake sijui umechanganyikiwa kidogo. Ametoa kwake, amekuja kupeleka kwangu. Ila hii tabia sitaweza kumsamehe. Amefanya nini? Ila hii tabia sitaweza kumsamehe. Kila tabia namsamehe. Kila tabia namsamehe. Anifanyia makosa mengi ila namsamehe. Lakini leo amekuja kunifanyia hii tabia. Nishamsisitiza sana kwamba tabia ya uchafu mimi sitaki. Ila sawa. Nitalipa. Nyumba ya kwangu ila ipo siku tamuonesha. Sikia mambo kama haya sasa. Baba, unafanya
Nini? Nini?
unafanyaje hapo?
Nafanyaje vipi wewe, kipi ambacho hujakiona hapo?
Choo hujaiona?
Alafu mtoto usiweke roho mbaya kiasi hicho. Wewe umemiliki nyumba, umemiliki ahera wewe, taira wewe. Choo masuala choo nani? Alafu mtoto mwanga mwanga kweli kweli, yani mimi nilijua tu mtoto mchawi mchawi, na ili nyumba lazima tutashindwana mimi na wewe.
Uchawi ulinipa wewe. Ah.
Ah, wewe mtoto uamua kunifokea, si ndio?
Tena babangu sio mbwa. Wewe ndo mbwa.
Baba, sasa babako sio mbwa iko wapi?
Mbwa ndo wewe.
Mbwa iko wapi? Sio mbwa iko wapi?
Sawa, ishakufa. Je, wewe
Alafu Kanijo akili timamu una. Kanijo haiwezekani mimi mtu mzima nimekuja kuanua nguo huku, Kanijo kojo limenibana eti nikimbilie chooni. Kwani nakimbilia chooni kimisingi ipi? Eh? Wewe ile jumba mimi kishakojolea tayari nishalivunja.
umeshinda kwenda kukojolea kwenye nyumba yako mpaka unakuja kwenye nyumba yako.
Ah, wewe chuki binafsi Kanijo ndio inakutesa wewe. Maswala kwenda kojolea kwenye nyumba yangu, sasa kama nimekuja kuanulia nguo huku nikakojolea kwenye nyumba yangu inahusu.
Umeshinda kwenda chooni, si chooni bali nyumbani.
Sasa chooni pale ni pale wewe Kanijo unaweza kwenda chooni ukojo limekubana rafiki yangu, mbona una roho mbaya mtoto mdogo wewe kama mchawi.
Mchawi mwenyewe, uchawi umenipa wewe.
Wewe mchawi Kanijo.
Uchawi umenipa wewe.
Nimekupa nalimwambia tu babako hichi kitoto unachoniacha nacho hichi kitoto kichawi, hichi kitoto mzee usife, subiri kwanza hichi kitoto chako kiondoke. Mimi nitaka ufe wewe mapema kabla babako mbwa wewe.
Kwa sababu ya mchawi ndio utako nife mimi. Alafu wewe usinipe usiendelee mazoea na mimi.
Hivyo mtoto mimi naye nani anamzoea mwenzie?
Wewe
Mimi ndo nakuzoea, si ndio? Sio wewe unazoea mimi. Kila napoingia mtoto unaingiza mguu wako. Kila napokanyaga mtoto. Wewe bwana mdogo nitakuja kukupitisha kipito babako mzazi uko aliko akukumbuke. Umeelewa vizuri? Yaani nitakuja kumwamsha babako mzazi uko aliko mbwa wewe. Utalikimbia jumba hili. Wewe unaringa kiza kwenye mavyoo haya.
kwani upo kwenye nini?
Bwana mdogo, mdomo unaponza kichwa. Domo lako litakuja kukuponza dunia uione chungu. Jumba utalikimbia hili.
Dunia ni tamu sio chungu wewe.
Ah, dunia tamu kwa wenye busara na midomo yao, lakini wewe mbwa. Babako mzazi hajauza nyumba kukupenda. Na mimi nilijua tu, nikamwambia huyu mzee, wewe mzee. Huyu mtoto unaniachia kisirani mzee, usife, mzee subiri kwanza ili toto lako lihame humu ndani. Babako kelele, fujo, nini nini nini, takata kama. Mimi ni mtu mafi. Eh? Halafu mtoto mdogo umekataa kurithiwa. Wewe ulikuwa ukae na mzazi wewe? Kwani umekataa kuishi na mtu? Kwa sababu ya tabia yako ilivyokuwa mbaya. Wewe unajifanya mjanja?
Naifahamu sijanja sawa.
Sawa. Yatakukuta mbwa wewe.
Yatanikuta kwa sababu wewe ni mchawi. Hivi huyu nifanyeje? Cha kwanza ni msamehe. Babaka amemkuta chakula kangu na
Karibu.
Asante Shem. Bora hata nimekukuta.
Niambie.
Ujio wangu hapa shemeji yangu, mimi nina shida.
Shida? Shida gani?
Kwangu huko kwani kunaeleweka basi. Tukicheka na mume wangu dakika 2. Hiyo siku nyingi nzima yani ni malumbano tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yani kucheka dakika 2, masaa mengine yote hayo ni malumbano.
Aswa, tatizo nini aswa?
Kuna lingine. Swala ni lile lile tu la kila siku, mtoto.
Mtoto yani hapo sababu nifafanulie vizuri, mtoto kafanya nini mtoto?
Mimi na mwenzangu wote wawili hatujafanikiwa kupata mtoto mpaka saa hizi. Sasa mwenzangu anajiona yeye yuko perfect kwa kila kitu. Yaani mimi ndo mgumba, mimi ndio tasa, mimi ndo nina matatizo, ukoo wangu mzima una matatizo, utafikiri ukoo wetu sisi wote hawazai.
Hapo kiukweli sisi wakina baba bwana huwa hatukubali kwamba tunazingua. Huwa tunawapa lawama nyinyi kwamba oh, wewe mwanamke mgumba sijui hivi nini hauzai, lakini hata sisi sometimes huwa tunazingua. Ila sasa ili kuepusha hilo, mimi nataka nikupe dili ambalo ukilifanya mambo yote yataenda sawa. Lakini una moyo,
Tangu swala la mtoto mimi moyoni nao kabisa, yani niko tayari kwa lolote ili nifanikiwe kuwa na mtoto.
una kifua, basi vizuri. Mimi ninachotaka kukusaidia bwana, kuna mtaalamu mmoja hivi. Huyo mtaalamu ndo anaweza akatatua shida yako. Sijui unanielewa ninaposema mtaalamu?
Nakuelewa.
I mean mganga. Yaani huyo mganga akikupa kitu chapu tu, yaani hata wiki haiishi wewe mwenyewe tayari unaona mabadiliko, afu utanipigia simu kuniambia kwamba bwana shemeji, huku mambo fresh.
Nahisi kama sinaga imani hivi na waganga.
Sasa hapo ndo mnapofeli. Yaani au tatizo watu mnaharibiwa zile story kwamba sijui nani alichukua dawa kwa mganga akazaa nyoka, sijui mara mtoto, sijui mbuzi, ng'ombe. Hizo habari hakuna, hao wenyewe wanakuwa tuna mambo yao kwenye koo zao huko. Lakini huyo mganga nataka nikupeleke. Huyo mganga ni mashine.
Kwa anasaidia tu sana watu huyo mtu.
Yaani kuna jirani yangu mmoja hapo hivi ana mtoto, ningekupeleka umuone mtoto, mtoto kweli. Mtoto yani mtoto ngangali. Sasa wewe tu ukishaniambia kwamba bwana mimi nipo tayari, nikupeleke.
Yaani shemu, kuhusu swala la mtoto mimi niko tayari kwa lolote lile.
Umo. Hapo penyewe.
Sasa ngoja nikaongee na mwenzangu.
Basi safi kabisa. Alafu mwenyewe utaona ilivyokuwa kubwa.
Ngoja nikaongee naye. Yaani kivyovyote vile akubali akatae, ila mimi nimeshalizia toka ndani ya moyo wangu, niko tayari kwa lolote lile. Ili mradi angalau hata ile ndoa iwe na amani hata kidogo tu.
Basi hamna shida. Bwana mimi niendelee kupanga panga hapa.
Haya shemu, asante.
Haya poa.
Asante.
Haya, mimi niendelee kupanga panga vitu vyangu hapa.
Ndugu yangu, lakini kubwa zaidi lililonileta hapa ndugu yangu leo.
Mm. Mm.
Nahitaji ushauri wa kuhusu shemeji yako.
Ngoja kwanza. Ashaanza kuzingua tena shemeji ama?
Hapana, hazingui, lakini sasa kawa anazingua tena kwa upande mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Kukutana nini unajua?
Mm.
Shemeji yako bwana nimeishi naye kwa muda mrefu.
Mm.
Miaka mingi, miaka 7.
Mm.
Yaani hana hata dalili ya kichefuchefu kwamba yani anatapika tapika labda kuna mimba inataka kutokea, eh?
Mm.
Yaani yeye naona yupo yupo tu. Yupo yupo tu yani. Yaani sielewi kwamba ni mgumba au la.
Unajua nini? Unajua blaza, katika maisha haya bwana, kama hao wanawake hao, unatakiwa uwe na uvumilivu nao. Na maanisha nini kusema kuwa na uvumilivu nao? Unaweza ukawa na mwanamke ukakaa hata miezi huko, ukawa bado hujapata hata mtoto. Lakini ipo siku moja tu mtu anapopata mtoto. Ila kitu ambacho nataka nikushauri kwamba vipi, fanya mazoezi sana, afu penda kula mlenda mlenda. Ile super kongolo ile.
Ni kweli ndugu yangu nachokiongea.
Mm.
Kibaya zaidi mamangu mzazi pia na ndugu zangu walionizunguka ndio wanaonisumbua sana.
Mm. Mm.
Na walimwengu wangu kiujumla kama unavyojua.
Mm.
Unapita kuna siku moja mzee mmoja nini yule pale mzee kati yule.
Eh.
Mzee pale kaniambia, nikasikia hakuniambia, nikasikia tu nikapita tu mzee shikamoo, mara hapo. Nikasikia nyuma na waambia vijana. Unamuona huyu mwenzio ana magari na majumba, ana hali nzuri kiufupi.
Mm.
Lakini mtoto hana, mkewe mgumba.
Ish.
Wameishi kwa muda mrefu sana.
Woo. Mm.
Hana mtoto. Nikasikia, nikasikilizia, nikajisikia vibaya hatari yani.
Mm.
Na kwa hiyo nikakuta nazidi kuumia, nikaona acha tu niende kwa rafiki yangu.
Mm.
Kalau atanipata ushauri kidogo.
Ah.
Nifanyaje? Nimwache niongeze bibi mdogo ama iweje?
Kwa hiyo ndugu yangu una matatizo makubwa sana. Ila mimi ndo kama narudia tena bwana. Achana na mambo ya kukasirika kasirika bwana. Unajua wale wanawake. Unajua baada ya siku unaweza kumkasirikia. Alafu uko hujui, yaani unaweza ukawa hujui sasa kwamba kumbe labda na kitu tumboni, alafu baada hajajua labda kijakuwa akijanawili tumboni. Si unajua zile. Alafu hiyo siku ambayo unamuacha sasa, ukamwona kule hata sema atapokwenda atakuwa na mtoto tumboni. Alafu sasa baada ya siku ukaenda kumlilia yule mtoto wangu, si mtoto wangu, atakukataa. Kwa hiyo kuwa makini tu ndugu yangu, fanya mazoezi sana, zingatia hivi vitu ambavyo valishe hivi kila nini, inakuwa kusoro bwana.
Ni kweli Mungu yupo.
Mm.
Elewe. Ngoja tusikilizie, labda pengine ipo siku Mungu atatenda miujiza yake.
Mm. Ila ndugu yangu mimi na kitu ambacho nataka nikusihi kwamba kuwa makini sana na endelea kuomba Mungu. Hilo tu ndugu yangu.
Wife. Naona napendeza sana mke wangu. Nacheka. Lakini mke wangu siku hizi kazini kumebadilika sana. Kazini kumebadilika, hakueleweki. Sisi ukashangaa hapa sirudi hata 10 hapa. Itarudi maisha nyuma.
Hizo zote tu ni changamoto za maisha. Kuna wakati kila kitu kitakuwa sawa.
Kweli. Nakubali sana mke wangu. Wewe ni mvumilivu sana katika wanawake. Ndio maana siwezi kukuacha hata kwa chochote. Nakupenda sana mke wangu. Niambie.
Mume wangu, kuhusu lile swala letu, lile swala la mtoto, nilikuwa nimejaribu kuombaomba ushauri kwa watu. Kuna kitu nimeshauriwa.
Ongea tu. Usijali. Ongea. Kwa uhuru. Unaogopa kwani ni kibaya?
Hamna.
Ongea tu bwana, uko huru bwana. Okay.
Kuna mtu kanishauri, kaniambia ili swala letu tukitaka tufanikiwe na ndoa yetu iwe na furaha, tuende kwa mtaalamu. Kuna mtaalamu ambaye amesaidia watu wengi sana yani. Kuna watu wana furaha, ndoa zao zina watoto, yani
Sikiliza mke wangu nikwambie. Mimi kwa mganga. Mimi Dennis niende kwa mganga. Wewe umeanza masiara. Na wala si utani, umeanza masiara. Kwa sababu kwa mganga unamwamini mganga kwamba anaweza kukusaidia. Waganga ni waongo. Alafu kitu kingine cha msingi chenyewe ujue mke wangu. Mimi nijua kabisa utasema nani tumuombe Mungu ama tuende kwa mtaala kwa mchungaji. Kwa sababu mke wangu tatizo hili haliwezi kuisha kwa mganga. Wewe ni mgumba tu. Yaani mganga hata ufanyaje haliwezi kuisha hili tatizo. Kwa sababu gani? Watu wengi tunaona wanaenda kwa waganga. Mwishoni wanaambulia wanazaa watoto ambao wa ajabu hawaeleweki. Mtoto wa kupandikizwa majini, waganga ndivyo wanavyofanya. Kwa hiyo na wewe unataka kunipeleka kwa witch doctor ili aweze mganga na Mungu nani mkubwa? Ha? Mganga ni mdogo kwa Mungu bwana. Kwa hiyo masuala kwa mganga sitaki. Na umeanza lini ya masuala kwa mganga?
Anasaidia sana watu, nimeambiwa. Na watu mpaka saizi yani nyumba zao, ndoa zao zina furaha kwa sababu yake.
Hao ni waongo. Hao ni waongo, hakuna mtaalamu yeyote wa kumsaidia mtu. Nakwambia mke wangu, kwenda kwa waganga watu wanaambulia kuzaa mazombi. Wanavaa majini. Mtu anazaa hana kichwa. Mtoto wa kupandikizwa. Wewe kama una mtoto una kizazi, huna kizazi, lakini masuala kwa mtaalamu mimi sitaki kusikia kabisa. Sijui mtaalamu, sijui mganga, sijui nani, mimi sitaki kusikia. Na naomba kitu kimoja cha msingi chenyewe unielewe. Sitaki kusikia masuala kwa mganga tena. Nikakusikia masuala kwa mganga, hii nyumba itakuwa imekushinda, utaenda kwa hawa washauri, basi mkafanyiane ushauri vizuri. Sitaki kusikia kabisa. Nakupenda sana ndio maana nakwambia hivi.
Sawa.
Kuliko kwa waganga bwana.
Sawa, nimekuelewa. Samahani, naomba unisamehe.
Umenielewa? Basi sawa. Hakuna shida. Kuna lingine labda la kusema lingine?
Zako dada. Nzuri tu. Mzima ila sio mzima. Yaani dada, ni bora tu ningeishi na mtu mzima sio peke yangu. Mambo ya huku sio ya nchi. Eh? Yaani huku kuna mauzauza. Yule mwenye baba alimuuzia nyumba ni mchawi balaa. Yaani dada, ni heri tu kaja uone huo uchawi wake ni vipi. Sababu unaweza kusema mimi nakudanganya na kusingizia watu. Bali sio hivi. Na uhakika kwa sababu nilishaviona hivi vitu. Nilishamkuta. Haya. Ila dada, usisahau kwamba huku na ndia mimi ni hatari. Yaani yule ni mchawi alafu isitoshe nashindwa hadi kuelezea. Basi kata simu. Dada, leo hii ndio utajua thamani ya mchana na usiku. Ya kwamba hivi humu ndani kuna mauzauza.
Mdogo wangu Kanila. Ina maana kila siku ulikuwa hujui kwamba kuna usiku na mchana? Mimi hapa ndo nilianza kuona kwamba kuna usiku na kuna mchana pia.
Ndio kuna usiku na mchana, ila mimi simaanishi hivyo. Ni kwamba humu ndani kuna mauzauza sana. Usiku wa leo ndio.
Utaona mauzauza.
Lakini mimi ninachojua kwamba wewe una wasiwasi, na huo wasiwasi wako unatokea kwa kipi? Unavyoshinda unaangalia mamuvi yako kutoka asubuhi mpaka mchana mpaka usiku, na ukitegemea hayo mamuvi yanakuwa ni ya kutisha tisha tu, ni ya kukatana katana na mapanga, kutisha tisha tu, ndio maana wanakupelekea uwe na wasiwasi. Na kingine, wewe Kanijo bado ni mdogo, unahitaji mtu wa kukusaidia na kupatia mawazo pia.
Dada, ni heri ukateswa na mtu baki, sio ukateswa na ndugu.
Lakini hayo ni mashaka yako tu na mauzauza yako ya kuangalia video vyako hayo mamuvi kutoka asubuhi mpaka jioni.
Hapana, sio wasiwasi. La dada, utajua humu ndani kuna nini na utajua nini. Humu ndani dada kuna mauzauza. Naomba tulale.
Lakini mashaka yako. Aya, acha tulale.
Dadangu wapi baba? Baba.
Alafu wewe Kanijo naye asubuhi asubuhi yote kusumbua. Wewe Kanijo la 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 sasa.
Dadangu wapi?
Ah, wewe mtoto anasumbua. Wewe mtoto la la sasa asubuhi asubuhi. Wewe umeenda wapi?
Baba, dadangu wapi?
Sijui. Kwambia Kanijo nitakuja kupiga majini mfululizo mfululizo Kanijo hili jumba utakuja kuliama. Wanajifanya usikia unajifanya kigego, si ndio?
Ni yeye unanitesa mimi, sio dadangu.
Ulale. Sio
Dadangu wapi?
wewe mtetezi. Kanijo yatakuta kukuta.
Dadangu wapi?
Dada yako yuko wapi wa nini? Dada yako nimelitupa nje huko. Wewe unamshirikisha dada yako katika show inamhusu.
Ni heri tu ungenitesa mimi, sio dadangu.
Ili yaani mimi kwako yoyote atakaye kushobokea Kanijo nampitisha moto yoyote atakaye kushobokea. Wewe si utaka kwake mwenyewe. Si utaka kwake mwenyewe.
Baba,
Hilo bado jina langu. Wewe si utaka kwake mwenyewe. Baba nakwambia nitakupitisha moto huu katika dunia uje kuona nini mpaka unafikisha miaka 20 wewe mbwa tayari ushazeeka. Mbapo nini wewe?
nakuja.
Eh?
Nakuja.
Sio wewe kunitisha Kanijo. Ili jumba nalijua kabla babako hajafa, mbwa wewe. Wewe kunitesa mimi wewe. Nitakuonyesha show. Mtoto mdogo na analia shuka bonge la shuka zuri kama hili. Wewe unajua mimi nalia nini wewe? Unajua mimi nalia upapi. Shuka halina hata rutuba. Kilala mkiamka na mkala mafua anakuja kulalia shuka lote hili. Nitakuonyesha dada yako akija hawezi kurudi. Kwa nilicho.
Odi. Nimekutafuta huko kote naita kimya.
Nachuma chuma nani hapa? Majani haya ni dawa hii. Nikichanganya humu kwenye maji naenda kuwatilia mifugo yangu kule, maana siwaelewi mafua sio mafua, wanavuja maji tu puani, yani siwaelewi yani.
Ushakuwa mtaalamu tayari.
Idea ndio hivyo, mara moja moja sio mbaya kujifunza vitu kama hivi.
Shembana, mimi nimekuja tena huku kwa ajili ya swala langu lile lile.
Kwema huko.
Kwema. Kwema hivyo hivyo kiasi.
Kiasi kwa nini sasa kiasi jamani?
Yaani nimeongea na mwenzio kuhusiana na ile swala la kwa mtaalamu. Nyumba ilikuwa ndogo. Nyumba ilikuwa ndogo, ilikuwa ndogo. Ni mtu amepanic hadi sio vizuri. Hataki kabisa kusikia masuala ya kwa wataalamu.
Yaani wewe cha kufanya hapo nenda peke yako. Sio lazima muongozane. Mmeambatana na mumeo, sijui nini mnataka kuonyesha upendo, achana nayo mambo. Yaani ile hata ningekuwa ni mimi naenda nawachukulia nawaletea na dawa inafanya kazi kama kawaida.
Kumbe hata nikienda mimi peke yangu inawezekana tu.
Inawezekana. Sasa unasubiri nini? Wewe peke yako unaenda na mambo yote yanakaa sawa.
Sasa Shem, sijui unielekeze kwa huyo mtu, niende tu mwenyewe yani.
Ni msongo wa magengeni huko ndo anakokaa.
Basi utanitumia namba yake tu kwa simu, maana simu yangu yenyewe nimeiacha nyumbani.
Yaani hilo usiwaze. Yaani unafika nyumbani namba unaikuta. Au labda italeta shida shemu nini sijui.
Hapana. Kwani kazi anafanya kila siku? Kwa hata leo nikienda naweza nikampata.
Leo unampata ila kasoro Ijumaa na Jumapili ndio afanye kazi.
Asante Shem, ngoja basi mimi niwahi ili niende leo leo.
Haya. Sasa mimi niendelee, nashukuru umenisaidia.
Asante.
Haya.
Ndio mama, karibu.
Asante. Mimi nimekuja hapa nina shida. Mimi na mume wangu tuna tatizo la kutokupata kabisa mtoto.
Ah. Sawa. Vipi lakini? Ni namna gani tatizo?
Tuna miaka kadhaa kwenye ndoa, hatujafanikiwa kupata mtoto.
We. Pole sana. Sawa. Sasa ingekuwa ni tatizo lingine ningefikiria. Ningewaza mara mbili mbili ukiitiwa kulungwa saizi hapo. Mwelewane nao, ila kwa hilo mama. Acha nikuangalizie mlunguje. Huu mlunguje ungekufaa sana wewe. Ila huu mlunguje kabla ya kukupa mama. Hii dawa ina masharti. Mama, siku ambayo mtakuwa mmepitisha wima, mimi najua nyinyi wanandoa bwana. Siku ambayo mtakuwa mmepitisha wima, asubuhi yake mchombee mzee kwenye chakula chochote kile, ale, kwa sababu yeye ndo kila kitu.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa mama? Sawa. Sawa, ngoja nikuangalizie. Oh. Mama, mlunguje wetu hapa. Huu hapo. Jimalize mama.
Asante.
Aya, mimi nisikuache tupu ama usiniache tupu. Kama una kifungua mkoba chochote funua hapo weka, alafu miguu minne family line.
Wajisaidia kwa sababu usalama wako usalama gani? Kwani usiniomba amani wewe juzi wewe?
Ndio.
Sasa hebu subiri kwanza. Mambo mengine sisi tuulize. Mimi nyumbani Tanga. Tunduma kuna uchawi kuroga huko? Hakuna uchawi kuroga huko mimi. Umeelewa? Bwana Kanijo.
Elewa.
Labda nikulinganie maana akiongea nawe anaangalia juu uweze usinione. Kanijo, mimi nyumbani Tanga. Kule nisharogwa muda mrefu kisheze, ndio nisharoga mpaka kanshindwa, nikaamua kuja huku. Mdogo wangu unaanza kunitafuta. Huo ulimwengu unaoingia mimi naujua na nimezaliwa humo. Wajiweza? Wewe mtu anakuja masembe yote haya nimeyakuta ndani kwako. Nikaona ngoja niachote na mimi nimsaidie. Kwa hiyo kakwambia baada ya pembe na pembe usambaze sasa nyumba nzima eti. Si ndio? Yamekushuka.
Sikufanyia hilo ila najifanyia kwa usalama wangu.
Wajifanyia kwa usalama wako, usalama wa taifa, usalama wa nini? Si ungeenda kuchukua maaskari basi kuna mabunduki yako akaja kulinda huko. Eh? Haramu cha haramu, mjinga mkubwa. Hiyo hela ungeingia mimi mwenyewe nikajiroga mwenyewe sifiki kwenye nyumba yako. Ningeweza kujiroga. Lakini unakumgia mtu mwingine. Wajifanya una hela bwana mdogo wewe. Ila mimi nakuonyesha mdogo wangu. Wote hela yako. Ah. Madawa yako chukua. Tani kama iko tesha mimi niokote kule. Kaona mdogo wangu kusaidie uenda atakanyoka wasiingie. Eti. Baba. Ya kutosha hiyo. Mtoto mdogo ushirikina tu. Sasa umri huo ushaanza uchawi. Wastaafu na muda gani wewe? Eh? Wewe mpaka ukifika miaka 30 wewe mbwa wewe tayari ushamaliza dunia, ushaiua yote. Ah, usimwage sasa, mpelekee mganga wako. Nenda kaambia aniwezi mganga wako, aniwezi. Sio yeye atamuita na babake mzazi aniwezi. Mimi nikasikia makelele makelele, nikasema huyu nani anapiga kelele? Katoto gani kalikoingia? Ah, niambie.
Mimi nimekuja kufuta jambo jema. Oh, bwana. Bwana babu wewe. Mimi nataka nandia. Tuwe kama ndugu, hapa nyumbani sio magombano. Wakati mwingine tutafika mpaka mtu unakuta amenandia, amepata matatizo.
Kweli shetani likizeeka la malaika. Shetani likizeeka linakuwa malaika, walikuta kwa baba huko juu liko hivi. Huko nyuma ilikuwa shetani haramu cha karamu. Wewe leo hii wataka turudiane nini mimi na wewe? Wewe ulivyonyanyasa vyote vile maneno kelele mtindo mmoja, majirani wa ng'ambo wasikia, majirani wa Kunduchi Bichi wasikia. Nini shida mzee? Wataka turudiane kitu gani? Wewe umetumwa ama lengo lako kweli ni udugu? Kuna roho kutuma?
Mimi bali mimi
Yaani wewe ni akili yako mwenyewe sio? Eti. Mimi nilijua tukanije kwa umri wako baadhi ya mambo unayoyafanya mimi nahisi unatumia mpepe. Eh. Kisikia rungu kwa bredi mwanangu unatumia. Sasa wewe wataka amani gani? Wewe wataka irudi hapa amani gani? Maana wewe ushaanza tafarani nikikojua nyuma ya nyumba yako unaongea, nikifanya hivi waongea. Wewe amani unaitaka wewe waitaka amani gani? Tuwe tuishi kama ndugu, likitokea kosa tuwaitana tuambiezana taratibu. Ama wataka vile ukishaona kosa basi ndio waropoka wajiona wewe perfect, ukosei eh?
nataka hata kama likatokea jambo tukakoseana, tunataka turudiane kama mandugu, kama mwanzo.
Wewe Kanijo nakuona hapo ataka udugu wa kweli hapo, si ndio?
Ndio, sitaki.
Unaweza Wadogo wanakwenda kuomba radhi sehemu wanaendaga na hata tusukari turobo tunusu, hata tumchele kilo moja. Wewe umekuja na nini? Umekuja mikono mitupu? Hakuna msamaha unaoombwa hivyo. Hakuna udugu unaoombwa hivyo. Kanijo wewe nenda uje uombe msamaha. Upo serious wewe? Jitu lote lilikuwa serious unajiandaa na kanyama hata robo, ungeniletea hata kamdudu. Unajua? Hata kamdudu robo, kamdudu nusu, safi kabisa Kanijo, mimi ningekusamehe na ningejua maisha yaendelee. Lakini Kanijo takutaku unakuja mikono mitupu hapa rafiki yangu. Eti ngoja tuombe msamaha, tuje turudiane tu. Turudiane mimi na tushaikuwa wapenzi sisi. Siuelewi.
Sipende vya bure.
Wewe umekuja niomba samani, umekuja kunichana nisipende vya bure.
Nimekuja kuomba samahani.
Sasa masuala kunichana mimi sipende vya bure yametokea.
Eh?
Umri wako Kanijo, umri wako wewe wafanya mambo ambayo hayajui. Mimi najua kabisa kwamba Kanijo wafanya mambo ambayo huyatambui. Swala lako na ulizungumza wewe la kurudiana urafiki, sijui umoja urudi upya, sijui nini na nini. Ushindi ni umoja, hivyo vyama bwana. Hivyo vyama vya siasa. Na wewe bwana mdogo kwa akili zako zilivyokuwa mbovu mbovu hivyo unaweza nikajichanganya mkenge mimi nikasema basi mdogo wangu kasharudi nimsamee 7 mara 70. Bwana mdogo kaja kuniliza kilizo hicho kufuru. Unajua kufuru? Wewe bwana uaminiki Kanijo. Umekaa mdhurumati mdhurumati uelewekeleweki, mimi sasa nikusamee nini? Huu ndugu urudi Kanijo, waweza kurudi kama mwanzo. Wewe swala la msingi bwana hapa mimi nadhani haya yaishi. Sema wewe unachotaka kama kweli umeamua kuomba radhi Kanijo, akili yako itulize. Maana ukiniletea bangi Kanijo, mimi mwenyewe hapa nadhani unajua. Kila siku natoa tomu 2 3. Nanyoka naye kwangu. Tuliza kichwa mwanangu. Umeelewa? Ila tutakuwa tunasaidiana saidiana kulala. Yaani hata kama siku nikiwa naondoka humu ndani nikija kuite uje ulale, Kanijo njoo ulale, nikija hivyo, unajua? Kwako kule ukiondoka siku ukiniambia baba njoo pumzike huku na kuja kupumzika. Hivyo tunaishi kiudugu. Sisi bwana majirani, nyumba hizo pacha, hii na hiyo, pacha. Sasa kwa nini tuishi kiuadui?
Jana nikwenda jana. Nishinda tu hata nikueleze vipi. Maana nikajua bora ningebaki hapa hapa kwa sababu nikaona wale jamaa ambao nani huyo tena? Anazingua naye huyo sister bwana, achana naye. Jua watu tuko.
Ungepokea.
Achana naye bwana, ana lolote la kuniambia. Niambia upuuze tu. Jana bwana wale watu bwana walinizingua. Mpaka mimi mwenyewe nikakasirika. Nikakaa pale muda wote. Nikakumbuka kusema bwana ningejua ningebaki nyumbani na wife napiga story tu.
Kwa zile simu zote walizokuwa nakupigia walikuwa nakuchosha tu.
Hana lolote. Tena nidanganya kabisa, kaniambia mimi nipo hapa sijui njia panda sijui wapi. Na chochote wala nini.
Pole.
Nashukuru, asante.
Afu Dennis,
Na
nilikuwa na shida.
una shida? Ha, shida gani tena? Ele.
Na shida na hela dogo.
Pesa?
Ndio.
Pesa jamani tena? Pesa shilingi ngapi hiyo? Na ya nini hiyo hela? Maana unajua watu kwenye pesa labda wanakupiga maswali. Tuambie usije tukakupa hela hapo, mnaenda kupiga disco huko. Mimi nabaki hapa nimenoa. Endelea kuniambia.
Nanilia. Rafiki yangu yule Sabrina, si unampata?
Sabrina. Huyu rafiki yako huyu unakuja naye hapa? Ah, sawa, nampata.
Sasa kuna shida kidogo imejitokeza kwao.
Ah.
So kwao hapa, huko kijijini, huko kwa ndugu zake, kwa bibi yake huko kijijini.
Kwa hiyo anaishi wapi?
Yeye anaishi hapa hapa, ila wana msiba umetokea kule. Sasa unajua yule ni rafiki yangu, alafu ni mtu wa karibu sana kwangu. Natakiwa niende nikamfariji. Alafu mimi kwenye akiba yangu sina hata hela.
Oh. Yaani unaacha kutunza hela hata umekosa hata 10 kweli wewe? Maana wanawake wajeuri. Shangaa unaongezea unaomba pa ziada tu.
Hamna.
Sema nini? Mimi leo sina pesa hapa nilipo. Sema wewe si ndio mtunza pesa bwana. Ila sasa naenda kwenye hazina ndogo kachukue 100,000. Usizidishe hapo.
Asante, nashukuru.
Haina shida.
Asante.
Sijali.
Yaani ile dawa amelaba na isitoshe amesaidia. Yaani ameingia kabisa nyumba yangu. Sijui nitafanyaje mganga.
Hilo swala limeisha kwangu. Nimeshajua nini cha kufanya. Sawa bwana Kanijo?
Sawa.
Na yule pale hawezi akatushinda sisi akili. Yule pale ni mtu mmoja. Sisi watu wangapi? Na hizi kazi tuna uzoefu nao na degree tunazo, hawezi akatushinda sisi akili. Sawa?
Sawa. Ile isitoshe amesema ni mtoto mdogo.
Ile pale ni imani. Anakutengezea wewe yani imani ili uonekane kama mimi ni mtoto mdogo kwake, lakini kumbe hawezi akafanya kitu chochote kile pale, anajitengezea hofu. Sawa? Anasema vile pale kwa ajili ya kujifariji yeye. Ila kwangu hata ajali hata serufi ya afiki. Sawa?
Sawa. Ila
Mimi nimehudumia watu wangapi? Na anza kulalamika.
na yeye sijui kwamba wewe ndo mtu mkubwa au, ila mimi namjua yule bwana ni mtu mchawi zaidi. Ni mchawi hatari.
Sasa uchawi umetoa wapi kama sio kwetu sisi hapa?
Ni kweli usimie hapo, lakini sijui labda yeye ndo mtoto mdogo au labda yeye ndo mtoto mdogo, mimi sielewi, au yeye ndo anakuzidi uchawi au wewe ndo unamzidi uchawi, mimi sielewi. Alafu isitoshe anavaa kama hizi hizi nguo.
Hili ni vazi tu kama mavazi mengine, sawa?
Sawa.
Tunapokuwa kwenye ibada ndio tunavaa mavazi kama haya. Umeona? Wenyewe wanakuwa na ibada zao na sisi tunakuwa na ibada zetu. Sisi tunaabudu miungu yetu ili tuweze kutupatia nguvu.
Na yeye anaweza kupingana na miungu.
Hapana.
Ana maana kwamba ana nguvu kuliko miungu.
Haiwezekani.
Sasa unamwamini yeye, unamwamini sisi?
Naamini nyie.
Kama unatuamini sisi waganga hapa tumeletwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kusaidia watu. Tuko kwa ajili ya kusaidia watu. Na mimi tatizo lako lazima nikusaidie wewe.
Sawa.
Sasa cha kufanya hapa nakupa dawa moja hii hapa. Hii dawa ni kiboko. Umeona hii dawa? Hakikisha unapolala unalala nayo. Ichukue.
Nikuulize kwanza mganga swali.
Uliza.
Hii dawa inaitwaje?
Hii hapa. Lukinga.
Kinga.
Hii dawa inaitwa Lukinga. Hii dawa ni kiboko, ni kiboko. Ila
Karibu kwangu ndo huku. Na huyu ndo mbwa wangu.
na hiyo nguo ya kwako.
Ya. Ndio wajifanya tafuta tafuta madawa yako ili kusumbua watu, ndio?
Ni wajibu wangu na ni kazi yangu.
Hiyo kazi yako itakuponza. Unakoelekea sasa hivi uelekea kubaya, nitakufanyia kitendo mbwa wewe, familia yako wala wazazi wako wasijue umeelekea wapi.
Umekuja kunitisha.
Mimi nikutishie? Mimi nimekuja kuelekeza kwamba huyu kijana unayemsaidia saidia ndugu yangu. Huyo unayemtafutia tafutia hivi dawa baba atakuponza, achana naye. Ili ugomvi ulijui limetokea wapi?
Kijana yupi huyo?
Wajifanya umesaidia wengi sana mpaka wajui, si ndio?
Nimeletwa duniani kwa ajili ya kusaidia watu bwana mdogo. Unapaswa ulijue hilo. Sijaja kwa ajili ya kuja kuharibu duniani, nimekuja kwa ajili ya kusaidia watu.
Mmekuja kupandana, tunakujaza kuongeza dunia, basi ishe uje usaidie watu, unajua kusaidia watu. Bwana mdogo, lililoleta chonde chonde baba, usiniingilie kwenye mamlaka yangu wala kazi yangu, nitakuvuruga we mbwa, nitakuharibu, sitaki mazoea.
Nimekuingilia kwa lipi?
Nadhani unamfahamu kijana unayefanya kazi.
Kijana yupi?
Huyu bwana mdogo huyu alokuja na dadake, usijifanye umesahau, usijifanye umesaidia wengi mpaka uwajui mbwa wewe. Usinipandishe hasira, nitakutenda kitendo mshenzi wewe.
Aliyekuja na dada yake nimeshampata. Wewe ulikuwa unatakije?
Nilikuwa nataka umwache kama alivyo. Vile viungaunga vyako ulivyomgea nimemsaidia kuzungusha kwenye nyumba na nimevilambilia mbali. Umeelewa vizuri? Kwamba wewe huniwezi lolote. Ule unga wako wewe ungesongea ugali ndani. Ungejaza tumbo lako, lakini sio kuja kuniwekea mida wewe eti nisingie ndani. Nisingie ndani kimisingi ipi? We nani? Sasa hiyo waongea hivyo nisingie ndani.
Umekuja kunitisha na kijana, naomba uende. Maana hapa unaweza ukanipandisha mashetani yangu nikakufanya kitu kibaya, kitu hamna.
Hicho kitu hamna alifanyiwa babako mzazi na mamako.
Niache nijue chimba chimba dawa zangu hapa nichimbe dawa nikasaidia watu wenye matatizo yao. Sawa, naomba uende.
Bwana we, kilichonileta chonde chonde ndugu yangu. Usije ukaja kusema bwana Bayo, hukuniambia Bayo wewe. Sitaki mazungumzo wala shida nyingine. Sipendi kumfanyia mtu kitendo kabla sijamkanya na kukanya. Sitaki mazoea katika 18 zangu. Ukikanyaga tena katika barabara yangu, familia yako itakutafuta uko wapi. Umeelewa vizuri? Usije ukaja kuniongezea idadi ya misukule iliyokuwa nayo ndani ukaja kwa sababu ya lijoi ili wajifanya mganga kwa sababu ya lijoi. Eh? La majoo wachawi wote tunayo bwana. Wajua wewe, wachawi wote tunayo.
Mchawi baba yako wewe. Sio watu wote ni wachawi, sawa? Na wewe kwanza ni mtoto mdogo, unaweza kunifanya mimi kitu chochote kile pale.
Mkubwa mama yako alikuza wewe. Umeelewa vizuri? Huyo ndo mkubwa kwako.
Wewe utanifanya nini wewe?
Mimi sina la kufanya, lakini nakwambia hivi, achana na
Na kwanza usiniguse. Naona kama umeshaanza kupandisha mashetani yangu. Nataka kufanya kitu hamna. Bwana mdogo, jiangalie.
Kumbe Kiswahili kigumu.
Naomba uende.
Nilichokiangalia hapo na kukiona Kiswahili kigumu.
Naomba uende.
Baba na kuelekeza kiustaarabu.
Watu wote waliokutazama waliokuja watakuona unavyorudi.
Hilo ndo kosa. Kosa ni kuja barabara nzima watu wote kuniona kwamba Bayo yule, Bayo yule aingia wapi, kaingia yeye kakutana na yule mganga. Hilo ndo kosa. Lakini ningekufanya kitendo mbwa ya haramu wewe, ningekufanyia kitendo familia yako isijue mpotelea wapi. Nyayo haibaki duniani.
Umekuja kunitisha kwenye nga zangu.
Nikutishe nimekuja kuchana.
Unichane mimi kwa nywele. Naomba uende.
Mimi bwana, kilichonileta ndo hicho. Tafadhali ndugu yangu,
Naomba uende, usinipandishe mashetani yangu.
kumfanyia mtu kitendo kabla sijamkanya huwa siwezi. Onyo kwanza, kunafuata action. Umeelewa vizuri?
Fanya unaloweza kufanya uende.
Basi ndugu yangu, ulishafika lakini ushanielewa
Wewe ni bwana mdogo sana, hata kiganjani utoshi.
kabisa kwa umri. Lakini kwa mambo yangu we mbwa sio wewe. Hicho kijiji chako kilichokupa uganga hakiniwezi.
Nimepewa uganga huu na mababu waliopita.
Waamsha fuke waje pambana na mimi lakini hawaniwezi. Sio mababu, hata ungepona babako akiwa uchi hawezi kuni.
Sina muda wa kubishana na wewe mtoto mdogo. Sina muda wa kubishana na mtoto mdogo kama wewe.
Sawa.
Wewe unachukua ni boya kama boya wengine. Kwanza kwangu wewe ni sisimizi.
Ila mimi langu ni onyo bwana. Maswala ya kuingilia maugomvi usiyoyajua we bwana, utakuja kufa domo wazi. Yaani
Na ni wajibu wangu kusaidia watu. Wajibu wangu nitamsaidia kila mmoja aliyekuja na shida, kwa sababu mimi nina shida na pesa, nina shida na mali.
sawa.
Siwezi nikawa shida na njaa kwa sababu yako wewe.
Kosa langu mimi.
Wewe unakuja kunilisha mimi?
Allahu Akbar. Kosa langu mimi baba wewe nikuja kukuchana tu, hilo ndo kosa langu. Lakini ukweli wa mambo uko hivi, yatakusibu.
Oh, nisimsaidie yule mwanamke ili nikusaidie ili na njaa, si ndio? Wewe unakuja kunilisha wewe, utanilisha wewe chakula?
Alafu wewe mbwa wewe haramu wewe, ulichokuwa unakilenga pale ni kupiga hela tu na wala sio kitu kingine.
Asa oza nataka nini?
Kisa na
Oza nataka nini?
wewe ndo unakuja kumdanganya kama unanimudu mimi, si ndio?
Asa sikumudu. Ah, basi anzisha ugomvi.
Wewe nilokufuata kwako ndio ungeanzisha gomvi ingekuwa na maana kweli. Watakuwa nipekee si hapo kama nimekufuata nimekupiga juu.
Jaribu hata kunigusa. Najua hata kunigusa uwezi. Utanifanya nini tu? Wewe ni boya kama maboya wengine.
Ni kweli baba, ni kweli, acha niende.
Naomba uende.
Mimi ndo nilokufuata baba, mimi ndo nilokufuata, boya mimi nilokufuata.
Kolo wewe.
Ila kwa kuwa nimekukuta kwako ndugu yangu, ushahidi wa watu wameona kama nimeingia nimekukuta kwako, acha mimi niondoke. Ila
Na ungeendelea kubaki hapa ningekufanya kitu kibaya. Ningekufanya kitu hamna.
kibao ungemfanyia babako alikuzaa maskini mjinga, yeye kakujalia majini kibao ndani ya nyumba unashindwa kupata hata la maisha kubadilisha maisha, mpumbavu wewe.
Wewe ulikuwa unatakije labda?
Mimi nilikuwa nataka hicho kitu kibao mfanyie babako mzazi alikuzaa maskini mbwa wewe. Una akili timamu mjinga wewe?
Umeanza kutafuta ugomvi na mimi.
Ugomvi wao.
Unachokitafuta kipata kwa taifa yako.
Haina nini. Ona saidia watu wajua, wewe wajua.
Tayari.
Yaani siku zinaenda tu, Lakini hakuna kitu kilichobadilika. Na dawa nilitumia na nikatumia vizuri kabisa.
Hapo ujue hapo unanichanganya. Yaani dawa umeitumia kiusahihi kabisa kama ulivyoelekezwa.
Yaani kiusahihi kabisa na nilikuwa makini yani.
Na ulienda pale pale nilipokuelekeza mimi.
Pale pale ndo nilipoenda shemu.
Lakini shida mimi naweza nikawa nimeijua. Kwa nini hiyo dawa haijafanya kazi? Unajua yule kuna watu huwa wanaenda pale kwa ajili ya kumjaribu. Sasa naye akishaona kama hakuelewi elewi hivi, hawezi moja kwa moja akakunyoshea mambo yako. Lazima naye akikushtukia kama akiona hakuelewi lazima naye akufanye hivi. Ila safari nitaomba uende na mimi ili akiniona tu mimi mambo yasiwe mengi, na kwa sababu mimi ananifahamu, nimefanya naye dili nyingi sana.
Kwa hiyo tukienda mimi na wewe hivi kwa pamoja, anaweza kanipa dawa ambayo ikanisaidia kwa haraka kabisa yani.
Yaani hilo limeisha. Yaani ukienda na mimi akiniona tu mimi pale anajua kabisa hapa ni kazi ya uhakika. Alafu ni kama anamfanyia ndugu yake vile. Kwa hiyo hawezi akazingua. Na mimi nikimwambia tu huyu ndugu yangu, yaani shughuli imeisha.
Shemeji, basi twende hata saa hizi.
Sasa shemu hapo kwenye saizi hapo. Sababu sasa hivi hapa nilikuwa napanga panga michakato yangu niingie stand hivi nikapokee mzigo. Kwa hiyo labda nikienda kupokea mzigo ule, nahisi nitachelewa kurudi hapa, labda itakuwa jioni sana.
Kwani shemu huo mzigo hatuwezi hata tukaufuata wakati mwingine saa hizi tukaenda?
Inawezekana, lakini pale mzigo ukiendelea kukaa, baadaye nitakapoenda watadai hela, oh, tumeulinda muda mrefu nini. Kwa hiyo itabidi niwape hela ya ulinzi.
Shida tu ni dau kuongezeka.
Shida hela.
Basi shemu, mimi nitalipia. Yaani nitalipia hilo dau. Ikiwezekana hata tutaambiwa tuletee mpaka hapa, lakini naomba tuende saa hizi.
Utalipia?
Mimi nitalipia mwenyewe.
Basi sawa, kama hivyo, maana hilo ndio nilokuwa nawaza. Basi unajua usawa wa mama sio poa.
Sawa shemu, twende.
Haya, yaani wewe usiwe na shaka.
Nasikiliza.
Ndo huyu ni ndugu yangu, na alikuja hapa mara ya kwanza akakueleza matatizo yake ukamsaidia, lakini akaja kidogo kutoa malalamiko kwamba haijaenda kama alivyotarajia. Nikajua tu kwamba najua ulihofia kwa sababu ni mtu mgeni nini, hujui katokea wapi.
Ndio.
Kaamua nije naye mimi kidogo, labda utapata imani. Msaidie
Mama nakukumbuka. Nakukumbuka karibu. Sasa ile ya mwanzo unasema ile
ile kidogo mambo hayajakaa sawa kidogo.
haikwenda sawa eh? Naona ukaenda kushtaki kwa bwana mkubwa hapa. Sawa, sasa kuna ngoja niwaitie mkuu muongee naye. Nadhani ndio atakayeelekeza vizuri. Ila mzingatie mtakachoambiwa kwa sababu mimi huwa natoka sina hata moja wala 11 hapa hivi. Namwachiaga miliki tawala yote.
Sawa.
Haya.
Habari yenu? Habari? Saizi?
Salama, salama.
Habari kwako? Karibuni. Karibuni sana. Ndio. Kilicholeta? Nataka kujua kilicholeta.
Huyu ni rafiki yangu ambaye ni jirani yangu niseme.
Ndio.
Kuna matatizo alinieleza, kwa hiyo mweleze.
Sawa.
Nani alikujaga?
Alishawahi kuja ndio.
Ndio, alipatiwa dawa na kiti. Sasa ile vipi?
Ila haijafanya kazi.
Oh, haijafanya kazi. Ah, sawa. Sasa kuna dawa moja. Kuna dawa moja inaitwa mgwele. Hii anaomba kiti akirudi mumwambie awape mgwele, utasaidia dawa zenu. Tumeelewana jamani?
Ndio.
Kweli.
Habari za hapa jamani.
Safi, pole.
Hilo ndio jukumu langu ndugu yangu. Ndio. Nadhani ameshakuja.
Walikuja hapo kama ulivyowaita.
Ndio.
Wamesema tukwambie kwamba utupatie mgwele.
Hapana, Mgwele.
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 Sawa.
Tumeelewana naye?
Tumeelewana.
Huyu mama bwana huwa ni mkorofi.
Sasa mimi huyo si mwenyeji, ananijua kabisa. Tumezoeana.
Wewe umezoeana naye. Maana mama mkorofi. Mama. Huyo mwanamke mwenzio yule asikii kweli hapo. Bahati nzuri kamkuta huyo mume wake, maana muitaga mume yule. Kunaye kuficha. Mama. Shoto mama, shoto, shoto mama, shoto. Hakuna dawa ya kienyeji inapokelewa na mkono wa kulia. Vipi siku ile unapokea na kulia ni?
Sikumbuki.
Wewe maana nilimuuliza umezingatia kila kitu itakuwa hapo.
Ukanichanganya. Hapo sasa. Sawa, sasa kaka, bwana dawa ipo kweli, na nilihofia mwanzo kuitoa hii sababu ya mazingira yetu. Mji wenu kujaribiana ni mara kwa mara.
Ndio.
Ila sasa hii dawa ina bei kidogo tofauti na ile ya mwanzo. Hii dawa yote kwa yote ni 200,000. Kwa hiyo kama mtakuwa tayari kuichukua mama, sawa ndio hiyo. Kama upo tayari short.
Nitailipia.
Kweli umeshikika. Kweli.
Kanijo.
Sema shida yako.
Sio sema shida yako. Hicho kimganga chako nimekipiga tayari, shughuli imeshaisha. Sasa hayawani yenyewe. Naenda kuabudiwa na kifalafala tu afikira kuja kuahidi naweza kumuua baba, unaweza kuniua mimi?
Baba, kama unahitaji kuniua niue tu. Sio unanihangaisha na mambo kama haya.
Yaani sio kuhangaisha, wewe ndio umelisha kwambiaga. Kiburi chako ndio kita. Yaani ulikuja nyuma hapo nyuma ya nyumba yako hii. Ulibweka bweka bweka bweka, nimekojoa tu. Ukabweka we, nikakwambia domo linaponza kichwa. Hilo domo hilo laponza kichwa. Maneno unayoongea Kanijo ni makubwa, we mwenyewe mdogo. Ukajifanya una jeuri, waweza kuongea ongea sana sasa. Kanijo, haya ni maisha. Wewe ukiyajua ya mbele kama maisha ya nzi tu, ukiyajua ya huko, sisi tunajua ya nyuma. Tuwapekechua tu. Kwa hiyo jielewe. Wewe hakuna mtu yote wa kukusaidia katika hii nyumba zaidi ya wewe kujirudi na kuwa kama mwanadamu wa kawaida, kuwa mnyonge mstaarabu. Babako alikuwa mnyonge na nikampiga. Sembuse wewe. Sasa lete mawengi, jifanye unajua sana, wajua sana. Alafu nitakuonyesha picha tunapoenda. Mbona vizuri? Maana sasa hivi yaani wanyusa ni eti. Ushawahi kuangalia movie ya Rontani? Nitakufanya kitu hamna kwenye maisha yako, serikali yako ikutafute isikuone uko wapi. Umesikia mbwa wewe?
Mungu mwenyewe.
Kanijua unajiamini eti? Si ndio?
Unabaki peke yako.
Sio hapa. Wewe utakuja kuniandikia mkataba kwamba nyumba ushaniuzia hii. Wewe utakuja kujimaliza kwenye karatasi. Baki peke yangu. Mimi nataka kubaki peke yangu. Mimi nataka nichukue jumba hili na hilo. Umeona jumba hilo? Ng'ombe.
Dennis. Dennis.
Naam wife.
Njoo basi. Njoo basi.
Ah. Wife nakubali. Chakula tayari sasa hivi. Ah, kidogo nani? Ah, tayari hapa msosi. Wife huyo. Tayari sana. Vipi mbona wewe umesimama wima?
Mimi sikae, nataka niwahi sokoni.
Unataka sokoni ndio hatuli bwana?
Oh, mimi nishakula, hiki nimepika kwa ajili yako.
Aha. Ah, sawa wife, hamna shida. Sijali. Vipi sokoni unachelewa?
Hata sichelewi, sasa hivi narudi.
Sasa hivi? Ah, sawa, hakuna shida mke wangu. Ila usichelewe, maana nataka kutoka sasa hivi.
Sawa. Sawa, umalize chakula.
Haina shida, usijali.
Tabia yako ya kuchachata chakula sitaki.
Basi sawa, hamna shida.
Dennis. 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 Dennis, mume wangu. Dennis. Dennis. Kwangu. Dennis. Dennis. Dennis, mume wangu.
Kwa nini mnanifanyia hivi?
Wewe hebu niache kwanza.
Nimewakosea nini mimi?
Hebu niache wewe mwanamke.
Nimewakosea nini mimi lakini?
Wewe umekosa nini wapi?
Kwani mume wangu kuna kitu ambacho amekosea? Au mimi kosa langu ni nini?
Hebu sikuelewi. Hebu nyosha maelezo, msaada, ushauri, afu unakuja unalia, mimi sikuelewi sasa.
Shida zangu mimi ndio mnifanyia ukatili mkubwa kiasi hiki. Kwa nini?
Sasa unavyoficha ficha hivyo mimi sikuelewi. Hebu niambie basi ukatili gani?
Badala ya kunipa dawa nanipa sumu mimi nimwangamize mume wangu.
Yaani wewe umepewa dawa ila hujazingatia masharti inavyoonekana. Na wewe muonekano wako nikikuangalia kabisa hivi unaonekana kabisa huwezi kuzingatia masharti magumu. Ndio maana nilikuuliza mimi, una moyo? Una kifua? Mara mbili mbili. Ukaniambia oh, mimi nitafanya lolote sijui nini. Afu kumbe umeshindwa kuzingatia vitu vyenyewe, umemuua mumeo.
Kwa kumbe kwa ulikuwa unajua hili ni sumu. Ukanipa mimi nimpe mume wangu sumu.
Wewe mwanamke, wewe hebu tulia basi. Ah, sikia, hebu usinichanganye. Nitakufumua vibaya sasa hivi. Ondoka.
Wewe ni muuaji.
Hebu ondoka.
Wewe ni muuaji. Lengo langu mimi lilikuwa ni kuhitaji msaada tu.
Hebu nyanyuka utoke hapo, sio kanjezea watu mimi hapa.
Ni shida zangu tu zile.
Ah, kwa hiyo huwezi kunyanyuka eh?
Lengo langu mimi lilikuwa ni kusafu ndoa yangu.
Huwezi kuinuka.
Kwa nini mnanifanyia ukatili hivi?
Ndio umesevu hivyo. Huwezi kunyanyuka hapo.
Mimi siwezi kumuua mume wangu.
Ah, huwezi kuinuka hapo. Wewe si unataka kusevu ndoa? Ndio umesevu hivyo. Ah, toka. Sasa ngoja nikutoe.
Mimi siwezi kumuua mume wangu.
Kanijo.
Sema shida yako.
Sio sana shida yako. Hicho kimganga chako nimekipiga tayari, shughuli imeshaisha. Sasa toka hayawani. Inakuaguliwa na kifalafala.
Kwa nini uliamua kunipa sumu badala ya kunipa dawa?
Tulia. Tulia mama, tulia. Papara zako ndo zilikufanya uchukue kitu unachokihitaji.
Kwani mimi niliwakosea nini? Kwani nilikuwa nahitaji tu dawa? Kwani mliamua kunipa sumu?
Mzuka wako ndo ulikufanya uchukue sumu mama, na sio kitu kingine. Nilikuona muda mrefu mama, tamaa zako mbaya. Ulitaka tamaa ya kumuua mumeo umiliki mali.
Ningekuwa nataka kumuua mume wangu si ningedai sumu.
Ndicho kitu ulichokihitaji mama, usijifanye unakuonyesha maneno.
Nilikuwa nataka dawa. Kwa nini lakini mliamua kunipa sumu? Kwa nini mliamua mume wangu? Sasa mrudishe mume wangu. Sasa mrudishe mume wangu.